Ya, mambo msikilizaji wa LOLEZA TV. Mimi ni mwalimu wako Clemence Mwandambo. Kama kawaida yangu, ninakuletea kipindi kizuri cha mahusiano, uchumba na ndoa. Kabla sijasema, ninaomba kama kawaida subscribe. Jamani, ni Kiingereza hiki cha kusubscribe, yani kakidole kako unagusa hapo, maandishi hapo mekundu yameandikwa subscribe, wewe gusa hapo, tayari unaongeza idadi ya watazamaji wa hiki kipindi, na mara nyingi utapata mambo mazuri na matamu mno. Sasa basi, nataka kuongelea mtoto wa kike. Mtoto wa kike, madhara ya kuanza ngono mapema. Yako madhara kuanza ngono mapema. Okay, unapofanya ngono unasikia unafanya burudani, utapata boyfriend mmoja na yani mtoto wa kiume anakutongoza, mnaelewana, mnaenda mnakorofishana, unaanza mwingine, namalizana. Bahati mbaya hakuna mwanaume ambaye atakayetongoza alafu atasema mtazamane hivi hivi, never, nothing like that. Kwa hiyo kitu gani nataka kusema hapa ni kwamba madhara makubwa ya hili swala ni kwamba mwili unakuwa corrupt. Naposema mwili unakuwa corrupt, maana yake unakuwa umeharibika. Kuharibika vipi? Unakuwa umezoea kushikwa shikwa na wanaume. Saizi zimetofautiana, kuna wengine ume mfupi, wengine mrefu sana, wengine mnene. Wako wanaume aina tofauti sana na maumbile yako tofauti sana. Sasa unakuwa na experience, unakuwa na uzoefu. Kwa mfano, ulikuwa na mtu kabla hapo alikuwa na mwili mnene au mrefu, alafu unakuja kuolewa na mtu ana maumbile tofauti, alafu anafanya tofauti na fulani. Kwa unakuta katika tendo la ndoa, wakati wa ndoa yenyewe unafanya ngono na mtu fulani, lakini unamkumbuka mtu fulani. Unafanya na mtu fulani, unamkumbuka mtu fulani. Na hiyo tumeiona nafika mahara, mtoto wa kike yuko ndani ya ndoa, lakini anawasiliana na boyfriend wake wa zamani. Nini anasema? John alikuwa ananitachi sana kuliko huyu, au Muhammad alikuwa ananitachi sana kuliko huyu. Kwa anatamani siku moja waje kutane, walau aje apewe ile raha alikuwa akipewa kipindi kile. Sasa kwa mtindo huo ni kwamba ndoa inakuwa hatarini. Ndio madhara ya kuanza ngono mapema. Maanake ubikira unakuwa umeondoka, unawajua wanaume wengi, matokeo yake. Na hiyo inatokea, na nimemzungumzia mtoto wa kike, lakini hata mtoto wa kiume inaweza kumtokea kwamba binti fulani alikuwa hivi tofauti na huyu niliyemuoa. Na akikuudhi kidogo unaanza kukumbuka the past. Unatamani hata ikiwezekana mtengana hata. Kwa hiyo ile roho ya kutengana na kurudi ulikotoka, yani kurudi Sodoma na Gomora. Hii inawapa mfano wa Biblia kwamba Mungu aliposema ondokeni Sodoma kwa sababu dhambi zimezidi, kuna mke wa yule bwana yule akageuka jiwe. Sasa kwepa sana kugeuka jiwe, na kwepa sana kukumbuka starehe zako za zamani ukaiona ndoa yako haifai. Hakuna kitu cha thamani kama ndoa yako. Walioko nje wote ambao walikuwa wakikulala au ukilala nao, yale ni mapepo yanayozunguka katika ubongo wako ili kuharibu ndoa yako. Mwanaume aliyeko nje shida yake ni kulala na wewe, au mwanamke aliyeko nje anaishia kulala na wewe, lakini ndoa ni ya watu wawili. Wako wengine labda mume kapata kisukari au matatizo fulani, anaachana naye au anaanza kukumbuka mambo ya nje. Lakini let me tell you something, thamani ya ndoa ni kubwa kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo ndoa za mapema huwa zinaathiri sana ndoa yenyewe. Ninaposema ndoa za mapema, maana yake waliotangulia kabla ya ndoa yenyewe ya watu wawili kuishi pamoja. Yana madhara makubwa sana, yanaleta msongo wa akili, yanasababisha mtu kutokuwa sawasawa, kutengana haoni shida. Unajua nikwambie, mtoto wa kike ambaye alishaanza ngono mapema, hata mtu akiambia tuzunguke hapo nipe huduma, ni sekunde, kwa sababu mwili wako ulikwisha zoea.
Usipende kumchuja mumeo, ukafika mara ukamdharau kwamba hafanyi kama Juma, ukafika mara unamlinganisha na watu wengine, matokeo yake utavunja ndoa yako. Huyu mmeo ndio yuko hivyo, ni wa kwako. Kama mnafanya mara moja kwa mwezi, Juma alikuwa anafanya kila siku, ndio umeshaolewa. Ngono zako zile za zamani achana nazo. Sasa hivi wewe uko ndani ya ndoa. Ndoa ina thamani kuliko tendo la ndoa. Ndoa ina thamani kuliko tendo la ndoa. Ukitaka kujua, toka nje ya ndoa, utaenda mahala ngono utazipata, lakini utakumbuka kwamba kumbe ngono sio ndoa. Ndoa ni zaidi ya ngono. Nawatakia maisha mema na mazuri, natumaini umenielewa vizuri sana. Nilikuwa nazungumzia madhara ya ngono kabla ya ndoa, jinsi anavyoweza kuidhuru ndoa. Nawatakia jioni njema. Asante sana kwa kunisikiliza. Usiache kutazama LOLEZA TV, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele ili uendelee kutazama vipindi vyetu kila siku. Mwalimu wako Clemence Mwandambo. All the best. Thank you.